Sasa mimi nataka niulize tu hapa. Hii ni tarjama nimeleta mimi, afu nitasikilizisha maelezo yako na watu wameyasikia maelezo yako katika YouTube huko yako. Hebu tuambie, tuhukumu baina yetu, fahkum bainana, tuhukumu baina yetu sisi na Salim Abdurrahim Barahiani. Hebu lete hukumu ya haki, hukumu ya haki na uadilifu iliyojengwa katika misingi ya ilmu. Hivi huyu Salim Abdurrahim Barahiani, mudiri wa Ansar na wafuasi wake ambao wanasema kuwa kuna salafia jadida au kuna hizbu salaf au kuna ghulatu tajrihi wa tabdii au na mfano majina madakhila jamia. Huyu anayesema maneno haya kisha akanasibisha kwamba hawa wenye kundi hili waanzilishi wake kwanza ni hawa mashekhe Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, kwamba kuna kundi na wenyewe ni hawa. Baina ya huyu mwenye kudai hili na sisi wenye kulipinga hilo, ni nani yuko katika haki? Tuambie, ni nani baina yetu sisi na yeye na hawa yuko katika haki? Tuhukumu baina yetu, tupe muongozo na maneno ya wanawazuoni wanasemaje hawa wanawazuoni ambao sisi tunawakubali, Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Abbad. Hebu tuambie, huyo anayelidai hili ikawa ni sababu ya kuwatweza wanawachuoni hawa na kuwatoa wenzao katika mstari, baina ya wenye kulidai hili na kulizungumzia hili, wakalithibitisha kwamba liko pote hili lipo, na wale wanaopinga wanasema kwamba halipo, na wewe unaofanya hivyo unafanya makosa, na hiyo njia unayoifuata sio njia ya Ahli Sunna. Baina ya haya makundi mawili, ni lipi katika makundi mawili yaliyo katika? Hebu hukumu kwa uadilifu. Kama huna elimu kaa kimya, kusema sijui si vibaya, au nitatafiti pia si vibaya. Usikurupuke ndugu yangu, hili ni jambo la dini. Lakini sisi tunaona kwamba Salim Abdurrahim Barahiani amewakosea hao wanawachuoni, na sisi tunapomzungumzia yeye twamzungumzia kwa haki. Sheikh bin Uthaymeen hapa anasema hili kundi hili kazi yake kuwatia kwenye upotevu kila anayewakhalifu katika Waislamu, hata kama wakiwa hawako katika haki, hata wakiwa katika haki wale wenzao. Barahiani hayuko katika haki. Sasa utuambie tu kwamba Barahiani yuko katika haki na mimi naungana na yeye, ni wewe pamoja na yeye, tuambie hivyo. Ina maana kwa maneno haya ya Sheikh bin Uthaymeen, kama mtu hayuko katika haki kwenye lile analolidai na amekosea, basi huyo hawezi kuwa katika njia ya sawasawa. Na wale ambao watamtoa katika uhaki na kumtia katika upotevu hawajafanya makosa, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya sawasawa.